Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni moja kati ya update ambazo zimekuwa kama vile surprise kwa watu wengi sana, maana watu wengi sana hawakutegemea wala hawakutaraji kabisa kwamba kitu kama hiki kitatokea, hususan kwa wasanii hawa hapa wawili ambao wameshawahi kuwa na history hapo zamani, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na kulikuwa kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya wasanii hawa wawili. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy pamoja na Rayvanny. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana hawa walianzia zamani sana, kipindi kile ambapo Harmonize bwana alikuwa ana bifu zito. Harmonize bwana alikuwa na bifu zito na Rayvanny, kitu ambacho mwisho wa siku ikasababisha Harmonize kuachana na mpenzi wake Kajala, na pia vile vile Rayvanny akaamua kuwa na mahusiano public na Paula binti wa Kajala mpaka leo hii. So hawa bwana, watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba Rayvanny bwana alikuwa na force beef kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho Harmonize alikuwa anakikwepa. Yani always Harmonize alikuwa anakwepa hii situation ya kuwa katika bifu na Rayvanny, na mpaka leo hii bwana, wawili hawa hatujaona wakiwa pamoja, hatujawahi kuwaona wakiwa wanafanya kitu kwa pamoja au kukabiliana kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba Rayvanny yuko chini ya WCB, lebo ambayo Harmonize amejitoa kutoka katika lebo hiyo, na pia vile vile Rayvanny sasa hivi ana lebo yake inaitwa Next Level Music, lakini pia still Harmonize Konde Boy na yeye pia ana lebo yake ambayo ni kubwa, inafahamika kwa jina la Konde Gang au Konde Music Worldwide. Sasa wasanii hawa bwana wote wana perform katika jukwaa moja hivi karibuni ndani ya Disemba hii. Yani huu mwaka bwana unaisha kibabe, yani unaisha kwa vitu vingi vikiwa vinajitokeza mara kwa mara. Kwa mfano bwana, ndo kama hivyo nilivyokuambia bwana kwamba Rayvanny na Harmonize wanatakiwa wapande on the same stage, ambapo kama unakumbuka vizuri siku chache zilizopita zilisababisha kuna tukio lilitokea kule Naivasha, Kenya. Kule kulikuwa kuna tamasha lilikuwa linafahamika kwa jina la Afrovasha. Tamasha hilo lilikuwepo. Katika tamasha hilo walialikwa wasanii wawili kutoka Tanzania ambao ilikuwa ni Harmonize pamoja na Alikiba, na mwisho wa siku wote waliperform katika tamasha hilo, japokuwa ilikuwa kwa siku tofauti tofauti, lakini wakati wanarudi wakapatana na wakapiga picha wakiwa kwenye ndege wakati wanarudi Tanzania. So the same thing applies pia this time around, ni kwamba Harmonize bwana anaenda kuperform jukwaa moja na Rayvanny huko Arusha. Huko Arusha bwana ni kwamba Rayvanny anapanda katika jukwaa moja na Harmonize, kitu ambacho tunahisi kama vile watakutana, yani kivyovyote vile lazima watakutana wasanii hawa wawili kutokana na the way jukwaa hili hawa hapa waperform katika siku mbili tofauti. Hapana, wote wana perform katika siku moja, tarehe moja, sehemu moja. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na hii bwana tumeanza kuiona kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwa bahati nzuri katika kutulia na kuangalia kufanya research za hapa na pale tukagundua kwamba pia Rayvanny na yeye pia alikuwa na show huko kwa Arusha katika tarehe hiyo hiyo, lakini kufuatilia vizuri zaidi ndo tukagundua kwamba kumbe wana perform sehemu moja, jukwaa moja na muda mmoja siku hiyo hiyo. So kwa kupitia ukurasa wa Rayvanny kwanza, Rayvanny bwana aliweka kama kionjo hivi akiwa anaonyesha kwamba Arusha see you again 22 December 2021, akiwa anamaanisha kwamba Arusha tuonane tena tarehe 22 mwezi huu hapo wa 12 mwaka 2021. Ina maana kwamba Rayvanny bwana anaenda kuperform Arusha tarehe hiyo hapo tarehe 22 Disemba, yani siku ya kesho kutwa. And then tukapita tena, kuna posti nyingine ameandika kwamba Arusha, chui anaondoka hapo viwanja vya Ngarenaro, hakuna kiingilio, let's go. Yani kwamba na show hii of course itakuwa ni free, yani hakuna kiingilio. Kwa hiyo watu nadhani watajaa kweli kweli. Sasa tunasikilizia vibe litakuwepo upande upi, yani nani atakayetisha zaidi kwa sababu wasanii hawa wawili wote bwana wana perform siku ya kesho tarehe 22, yani ni balaa zito. Nilisema kesho kutwa, hapana, leo ni tarehe 21, it means kwamba tomorrow tarehe 22 utakuwa na full update kuhusiana na show za wasanii hawa wawili Rayvanny pamoja na Harmonize katika viwanja vya michezo sekondari ya Ngarenaro ambapo hakuna Kiingilio, yani ni free boti, watoto wa Kiswazi wanasemaga hivyo. So Rayvanny atakuwepo hapo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi mpaka late night nadhani. Bila shaka show hiyo ita take place huko Arusha. Sasa kwa upande wa Harmonize, na yeye pia the same thing applies, tarehe 22 Disemba mwaka 2021. Naye pia ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inazungumzia hiyo issue hiyo hiyo kwamba Arusha, viwanja vya michezo vya sekondari Ngarenaro hakuna kiingilio. Harmonize naye pia atakuwepo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi mpaka majira ya jioni kabisa. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa sio Harmonize tu peke yake, katika page ambazo zinamsupport Harmonize zimeposti pia. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwa yeye mwenyewe kwanza, Harmonize alivyopost hiyo akaandika pale chini kwamba Arusha, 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 simamisha kila kitu. Kesho mapema kabisa na wahitaji darasani pale viwanja vya michezo vya sekondari ya Ngarenaro hakuna kiingilio, let's go. So hicho ndio kitu ambacho ameandika Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Abu Kibanga naye pia amesema bwana Arusha kaeni mkao wa kula, teacher anatua hapo tomorrow. Bwana, hizo ndo support ambazo amezipata Harmonize Konde Boy. Sasa siku ya kesho nadhani obviously itakuwa ni kama vile battle. Yani lazima itakuwa ni battle tu kwa sababu wasanii hawa bwana wana history kama nilivyokuelezea. Ni kwamba kila mtu bwana kuna vitu ambavyo vimeshawahi kutokea hapo zamani kwa namna moja au nyingine, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tunawaona tokea zile conflict zitokee, ndio wanaenda kupanda katika jukwaa moja. Ukiachana kwamba Harmonize alikuwa na fight kumpambania Paula kipindi huko katika mahusiano na mama yake. Harmonize alikuwa anapambana ili Rayvanny achukuliwe hatua za kisheria kutoka na mwanafunzi, and then mwisho wa siku kumbe Harmonize naye pia alikuwa anataka kutoka na Paula, and then Rayvanny akaja akavujisha video za Harmonize, picha na conversation, and then siku ambayo Harmonize ametoka kule Marekani amerudi Tanzania akavujisha pia audio ya conversation yake yeye na Rayvanny, na Rayvanny alikuwa anamsupport Harmonize, japokuwa Harmonize ameshajitoa Wasafi, Rayvanny bado yuko Wasafi, lakini still alikuwa anampa moyo na kumsupport na vitu vingine kama hivyo, kitu kama vile ametoboa siri ya Rayvanny wakati kama vile Rayvanny alikuwa anaisaliti lebo yake ya WCB. So mambo bwana kiukweli yalikuwa ni rough kweli kweli. Lakini all in all ndo hivyo kama nilivyokuambia bwana, for the first time baada ya event zote hizo, baada ya hizo contradiction zote kutokea, for the first time bwana tunamuona Rayvanny anapanda jukwaani akiwa na wanapanda jukwaani jukwaa moja na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa muda mrefu mno. Yani hakijawahi kutokea kwa muda mrefu mno tokea Harmonize ajitoe katika lebo ya WCB. So nini kitatokea? Tusikilizie siku ya kesho, tutalifuatilia ili tukio kwa ukaribu sana. Cha wewe cha kufanya ni kuwa tu karibu na channel yetu, tutakuletea full update kuhusiana na hiyo situation. Na pia vile vile basi hakikisha unaweka maoni yako kwa hii update ninakuletea siku hii ya leo. Nahisi kwamba nini kita happen kabla mambo yenyewe hayajajiri. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.